Natumai ni mzima wa afya ndugu mtazamaji wa Sky2 TV Tanzania na KMTV Tanzania. Hey bwana, tuko maeneo fulani, maeneo ya kujiachia, tunasema ni maeneo ya kuweka mwili vizuri. Bwana, niko na star wangu mkubwa sana. Bwana, huyu star huyu leo ana mambo mengi sana kuongea nawe mtazamaji, lakini pia atakuwa ana jambo la kukuambia jinsi ya humu ndani tulimo leo. Tuko ndani ya jumba la mazoezi. Nipo na star wangu aliocheza kwenye Shilingi, lakini pia akacheza kwenye Uhuru. Hizo zote ni tamthilia. Bwana, ungana na mimi mtangazaji wako Hassan Mpate kuanzia mwanzo hadi mwisho. Moja kwa moja ngoja tuanze kupata madini kutoka kwa star wetu. Kaka, mambo vipi bwana?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, yeye alotupa pumzi zake bure, katufanya mpaka sasa hivi tunaishi bila kulipia chochote. Mungu mkubwa, Mungu ashukuriwe. Na nipo hapa na KMTV ambapo tunataka tuzungumze mawili na matatu. Nimebahatika katika hili na nawashukuru, mmenikuta niko katika sehemu yangu ambayo ninapomiliki mimi ni kama the manager Maungo Entertainment Gym Kizuiani hapa. Ukifika kituo cha daladala ukitokea mjini unafika Maungo Gym. Gym ambayo ilikuwa imetulia, gym ambayo ina full security, ina utulivu, ina mambo mengi sana, lakini ukipita nje huwezi kujua mpaka uingie ndani kama nyinyi mlioingia ndani. Humu tuna mabodyguard, ukitaka kukodi mabodyguard, tuna mazoezi ya kila aina, fitting na nini. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, tena bei karibu na bure, bei ni poa tu.
Okay. Safi sana bwana, kama nilivyokuambia huyu bwana huyu si mchezo. Sasa moja kwa moja tuanze kumfahamu sasa jina lake halisi ni nani, na pia twende kwenye kazi ya sanaa, kisha tutakuja kwenye gym. Bwana, tuambie jina lako rasmi sasa unaitwa nani?
Kwa kifupi bwana wa Tanzania, mimi naitwa Salum Hamisi Mlete. Mimi ni Mndengereko mwenye asili ya Unguja, Zanzibar. Nimezaliwa Tanzania bara, nimelelewa Unguja. Kwa hiyo ninafuata maadili na nalipa shukurani kama mimi ni mtu wa Zanzibar, kwa sababu kule nimeneemeka, nimefundishwa ustaarabu, nimefundishwa hekima na mambo mengine mengine, na nimezaa kule na watoto na wajukuu. Kwa hiyo nasema mimi katika wale watu ambao wenye faida ya muungano ndo mimi. Lakini natumia sana jina la Majaliwa Ally Faki. Naamini kama anavyoamini Cristiano Ronaldo kwamba namba 7 ndio namba yake ya bahati, ndio maana nalitumia sana Majaliwa Ally Faki.
Sasa napenda kwanza tuzungumze kidogo kuhusu Zanzibar. Kwanza Zanzibar tunashukuru tumeweza kuungana sasa hivi. Tumeona rais mpendwa sasa kutoka, alikuwa bara, japokuwa kazaliwa kwenu Zanzibar, lakini alikuja bara akafanya sana kazi, hatimaye leo karudi tena Zanzibar. Tunamzungumzia rais mpya wa Zanzibar. Tunampokea mtoto wa Mwinyi. Bwana, tunamzungumziaje rais kwanza Zanzibar mliweza kumpokea?
Kwanza tumempokea kwa mikono miwili. Ni mzalendo, ni Mzanzibari, ni Mtanzania, ni mtu ambaye ana majungu, ni rais alonyoka, anafanya mambo yake kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa hiyo Hussein Mwinyi ni rais mchapakazi, mimi namfahamu, ni jirani na mimi katika jimbo langu, kwa sababu mimi nakaa kwa Alinatu na yeye yuko nani Muungano.
Ewa, tunashukuru safi sana, tumepata kidogo vitu viwili tatu kutoka kwenye pande zote mbili, bara na visiwani. Tunarudi kwenye kazi za kaka mkubwa sana unazozifanya. Tuanzie tu, umetudokeza kwamba kazi yako ulianza Zanzibar. Hebu tupe sasa kidogo story Zanzibar, ulianzaje kazi yako ya sanaa sasa mpaka ukahamia upande wa bara?
Kiukweli kama narudi nyuma nilivyojitambulisha kwamba mimi nimezaliwa Tanzania bara. Sanaa mimi nimejifunza toka mdogo wakati nasoma shule ya Miblani hapo Temeke. Nimejifunza tawi la CCM pale ni Mibulani, pale tawi la Mama Shangoma almarehemu, pale tulikuwa tunafanya sanaa kama chipukizi. Wakati ule uwanja wa Bandari pale Temeke wakati unachimbwa, tulikuwa tunafanya makarala yale miseleleko, tunafanya na drama ndogo ndogo kama kujifurahisha wakati ule wadogo wadogo. Kwa hiyo ili sanaa tuseme iko ndani ya damu, lakini kubwa zaidi sisi wenye asili ya Kindengereko tuna ngoma yetu inaitwa Mbungi. Ngoma ya Mbungi ni ngoma ya mashetani na ngoma ya asili, lakini Mbungi ina kitu drama siku ya mwisho. Wanaweza kufika sehemu wakafanya research hapa palitokea jambo gani kuu, siku ya mwisho wanalifanyia drama lile jambo. Sasa mimi nilikuwa mshabiki sana wa Mbungi, kwa hiyo nilikuwa nafuata yale machonja wanaita. Kwa kweli ilikuwa linanipa burudani sana.
Okay. Sasa tuende kwenye safari yako ya sanaa katika upande sasa huu ambao mpaka umeingia kwenye Shilingi na pia ukaingia kwenye Uhuru. Hebu tuambie kidogo ulipataje njia ya kuingia kwenye, tuanze na Uhuru. Ulipataje nafasi ya kuingia kwenye Uhuru?
Kwa kiukweli kule Zanzibar nilifanya walikuja wale Uhuru Entertainment. Walikuja Pilipili Entertainment na mkurugenzi wao Nilesh Barat.
Akafanya audition pale kwa ajili ya tangazo la Zantel. Kwa maana hiyo nikafuata mimi bahati, nikachaguliwa, nikafanya performance. Kwa hiyo walipokuja mara ya pili kufanya performance ya kwa ajili ya pilot ya Uhuru, mimi nilikuwa miongoni mwao, wamenikasti. Kwa hiyo tulitoka kule katika pilot ile, kwa bahati nzuri nikabahatika mimi peke yangu kwa upande wa Zanzibar, nikahamishwa Unguja Zanzibar, nikaletwa Tanzania bara kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini walipata bahati kubwa kwamba waligundua kwamba mimi ni huku na family na kule na family, huku nyumbani na kule nyumbani. Kwa hiyo sikuwapa mzigo mzito wa kusema kila wiki nipande boti niende nirudi niende. Kwa hiyo walinitumia tu hapa, kwa sababu family, unajua mtu mzima ukishafika family unatumia matumizi wanaishi. Hiyo ndo habari yake.
Safi sana, safi sana. Bwana, tunapata mambo kama unavyosema, mambo ya dhahabu tunasema. Hebu tuende katika sasa katika upande wa tamthilia yetu nyingine ya Shilingi. Pia na yeye tuambie kidogo kuna njia gani ambazo ulipata nafasi pia ukacheza pale Shilingi?
Kwenye Shilingi hakuna kitu kingine, nilifanya performance. Ukiwa na performance nzuri, watu umewavutia, karata uliopewa unaicheza vizuri, unafata maelekezo ya madirekta, hata ukimkuta mtoto mdogo na wewe una vitu vyako ulivyokuwa navyo, unachanganya pamoja, unatengeneza mashabiki, una mvuto, una nidhamu, adabu ya hali ya juu, uji uvimbi, yani utapata tu kazi utapata. Ndio kilichonifanya pale Shilingi wakaona mimi ninafaa na wakanibadilisha karata yangu tu kwamba nimetoka kule, nilikuwa kule shekhe mkubwa almaalimu. Kwa hiyo kule wakanifanya mimi nikawa kama gangster fulani. Kwa hiyo ndo nilipopata nafasi ya Shilingi nikacheza, na kule nikaonesha kile nilichokuwa nacho moyoni, nikatengeneza mashabiki, nikalinyanyua tawi. Unawafanya watu mpaka watu waangalie, sio likifika tawi lako watu wanaona ah, lakini watu wanangoja sasa wana mkao mzuri. Hata mtu kama ana mkojo aende kukojoa, kama mtu ataka kanywa maji aende anakaa vizuri kusubiri wewe ili akuangalie. Unatengeneza mashabiki. Na mashabiki walivyo, mashabiki kama watu wanaopigana simu. Ukifika mitaani ukijifanya wanakusalimia au wanakutania, unavimba, una paniki, hutaki kuona wao ndo namba moja kwako. Wanakuwa kama wanapigana simu washabiki. Washabiki ni watu ambao wanapenda kukuona wewe, yale maisha unaoigiza ndo maisha yako, kumbe sio maisha yako, ni maisha ya kuigiza, ni maisha katika sinema. Kwa hiyo ndo ilivyo hivi.
Okay. Wakati tunaelekea mwishoni mwishoni wa kipindi chetu, kabla sijaingia katika swala la gym hapa, ningependa kuuliza labda kuna changamoto gani ambazo wewe labda unazipitia ukiwa katika kazi za sanaa, tukizungumza kwenye kampuni yako au nje ya kampuni, changamoto gani kubwa hasa ambazo unazipitia?
Changamoto ni nyingi, lakini huwezi kuzimaliza zote. Changamoto muda mwingine, kwa sababu changamoto ya kwanza mimi sanaa bado naidai. Kwa sababu haya nasema naidai kwa sababu maisha nilokuwa nayo bado napanda daladala. Na ukiwa mtu mkubwa unaonekana unacheza part kubwa, tajiri, mtu fulani, alafu unaonekana kwenye daladala, ina maana hii inasumbua. Kazi zingine tunafanya production za kinyonge, tunatembea muda mwingine na mguu hapa na pale. Muda mwingine tunafika pale hatutakiwi sana tuonekane na mashabiki mitaani, kwa sababu mashabiki wanakuwa wanatusumbua, wanatudharau, tunaonekana wasanii ni watu ambao tumechoka. Muda mwingine unaitwa kwenye kazi, umefika pale kazi unaifanya, muda mwingine unafika pale unapewa nauli tu, alafu hamna kinachoendelea. Mtu kuwa umedai haki zako stahiki za msingi, unakuwa uitu tena kwenye kazi. Sasa haya ni mambo ambayo ni changamoto nyingi, lakini naishukuru serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar limeliona hili swala la sanaa, na tena nawaambia wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakina Ussi Haji Pondeza, au unaweza kumuita Amjadi, mimi swaiba wangu, lizungumzie hili swala letu sisi ambao tupate maslahi yetu, ikiwezekana, kama itawezekana, bodi ya filamu kabla haijapokea filamu ipokee, ihakikishe inapata mikataba ya wasanii wote tulioshiriki katika kazi, ili watusimamie malipo yetu, sababu ujanja ujanja umekuwa mwingi wa maproducer hawa.
Na upande wa tunaona katika upande wa rais wetu sasa huyu mpya Mama Samia Suluhu Hassan anawathamini sana wasanii. Tunaona sasa hivi anataka pia kuwapa yani kuwapa motisha wasanii katika kazi zenu za sanaa, kwa sababu tuliona miaka ya nyuma iliyopita Mheshimiwa Magufuli hayati sasa hivi alitoa kipaumbele sana kwa wasanii. Sasa wewe katika maneno yako una yapi ya kumwambia Mama Samia ambaye sasa hivi ni rais wetu mpendwa wa Tanzania?
Kwa mimi nomfahamu Mama Samia Suluhu Hassan, sina shaka naye kwa upande wa sanaa, kwa sababu mimi naweza kusema ni mama yangu, Ni mama alotulea vizuri kule Zanzibar, na ndio maana anaipigania Zanzibar ili iende vizuri, na ndio maana alipokuwa katika Wizara ya Muungano alifanya vizuri sana, mambo kaweka sawa, na anajua upendo wa wasanii ukoje. Wasanii anajua wana sauti. Population wakizungumza wasanii jambo akilipublish it linakuwa lina headline pakubwa, na yeye kafanya nao kampeni kubwa, kazunguka na wasanii wengi wengi. Mimi na kumbukumbu moja kule Zanzibar, kule sehemu za Jumbi, ana nyumba yake, yuko baba yetu tunapoishi, baba mwenyewe mzee Hafiz nafikiri. Yeye ile nyumba sisi tunapoomba location tunapewa muda wote, tutaitumia kwa sababu nyumba ya mama. Isitoshe mara nyumba yake nyingine iko upande wa Toronto, tunafanya nayo, tunaitumia sana kushutia baadhi ya sehemu, hana shida na sisi vijana wake. Kule Zanzibar Mama Samia kule nani Kizimkazi kule tunatumia maeneo kwa nafasi, na anapenda sana sanaa kwa sababu Kizimkazi ni kivutio kikubwa cha sanaa, na kuna wasanii wengi, sio Kizimkazi na Zanzibar nzima.
Tunamzungumzia Mama Samia.
Sema watu wa Zanzibar sisi hatuna entertainment ya kutufanya kazi zetu tukauze wapi tupeleke wapi.
Na kidogo labda nikuulize, yes, tafadhali umenikumbusha kidogo hapo mkuu. Hebu naomba tuambie kidogo utofauti wa Zanzibar, kazi za Kizanzibar na kazi za huku bara. Utofauti wake ukoje kidogo katika hizo za sanaa?
Zanzibar sanaa ipo, waigizaji wapo, mpira upo, lakini kubwa Zanzibar, nazungumza tena, hakuna entertainment, hakuna pa kupeleka kazi. Ushanifahamu? Kwa sababu kazi uifanye upeleke upate pesa, lakini watu wanavunjika moyo. Kwa hiyo mtu Zanzibar sanaa anafanya kama starehe yake. Toka wakati huo wa Steps wananunua kazi na kampuni Splash na kina Pilipili. Zanzibar sisi tulikuwa tunatengeneza kazi na tunasifiwa na story nzuri, lakini tunaonekana watu wetu hawajulikani katika industry kwa sababu hawawezi kuuza sinema. Inabidi tuwashirikishe kutoka watu Tanzania bara tuwaweke kule. Matokeo yako karata nzima wale watu wanaleta wa huku. Kwa hiyo sinema inaonekana ya Zanzibar, lakini waigizaji wakuu wa huku. Sasa hatuwezi kupata exposure, lakini sanaa wanajua wenyewe, wanatuheshimu, stori zetu nzuri, na unaona wasanii wakitoka kule wakija huku wanafanya vizuri sana. Wakina Cloud yao, wakina Riyama, wote ni watu wa Zanzibar. Ushanifahamu? Wengi wengi wapo.
Okay. Wakati tunaelekea sasa mwishoni, tunaomba waambie mashabiki zako sasa ambao wanakufuatilia katika sehemu zako za sanaa, tunazungumzia hii sanaa yetu ya uigizaji, kwa sababu wewe tumekuona ni msanii mmoja mkubwa sana. Mashabiki bila shaka kwa asilimia zaidi ya 100 wapo ambao wanakufuata. Una lipi la kuambia sasa mashabiki zako?
Kwanza nawashukuru washabiki wangu, naomba wawe watulivu. Kazi sasa hivi ina ushindani mkubwa. Sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, juu ya majemedali wawili, Mama Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi, wanahakikisha sanaa inafika mbali. Wanatutengenezea mipango thabiti ya kuifanya sanaa ikue. Ndio maana wameweka bodi ya filamu na wameweka COSOTA, vitu viwili vinategemeana na viko mbalimbali kwa sababu ya kufanya kazi. Huwezi ukapeleka kazi mbovu na ikapokelewa sokoni, lazima ipite bodi, watu wanahakikisha picha nzuri, sauti nzuri, umefanya vizuri, umetumia kamera nzuri, ili kazi iende kimataifa, kwa sababu inaonyeshwa DSTV. DSTV ni kimataifa, Azam kimataifa. Watu wa Kenya nani wasija kaangalia kazi wakaponda, maana wakiiponda ile kazi wameiponda Tanzania. Kwa hiyo tunatengeneze kazi zenye ubora ili tuwe kimataifa, tupate pesa nyingi. Sanaa inalipa. Sanaa duniani matajiri wote ni waigizaji. Duniani matajiri wote ni waigizaji. Ndio maana unamkuta hata rais wa Marekani yule alikuwa anaacha mambo yake ya ikulu anaenda kuigiza, kwa sababu ni sanaa sawa sana uteja. Ukiingia kwenye sanaa utoki. Mwanamke anaweza kusamehe ndoa kwa sababu ya kuigiza. Mwanamume unaweza kusamehe yote kwa sababu ya kuigiza, kwa sababu ndo sanaa ilivyo. Kwa hiyo serikali iliposema iongeze nguvu, sisi tumekubaliana nayo serikali yetu sikivu, ushalifahamu, kwa sababu wenzetu waimbaji wanaonekana wako cream zaidi, wanajitambua. Sisi waigizaji na sisi hao viongozi wetu wakina Madebe wanaosimamia haya mambo wasimamie kiukweli, ili na sisi tuondoshe dharau, tuwe wasanii, tujitambue, tufanye kazi, tusichukiane, tushirikishane, tupeane upendo ili sanaa yetu iwe juu.
Sababu sio kama wenzetu waimbaji hawana matatizo, wana matatizo, lakini wale kwa sababu wanajimanagement mtu mmoja mmoja. Sisi sanaa tuko kundi, hakuna mtu anaikubali kazi ya mwenziwe katika mambo ya sanaa kwa sababu ya kupondana. Kila mtu anaponda, kila mtu anaponda picha ya mwenziwe. Kwa hiyo mimi nasema tukiwa na umoja tutafika safari yetu.